Yeah, that's why hatukurupuki tu kwamba tusema tubebe tu watu mali tuingize kitu au tufanye hiyo, unaelewa.
Malengo ni makubwa, lakini lazima tuanzie chini pia. Kama tumeanzia hiyo, unaona Swahili Tour leo ya basi moja, basi mbili kesho.
Vipi uitikio maybe wa Tanzania katika Swahili Tour?
Tanzania uitikio kwanza ni mkubwa. Sasa hivi kwa hilo nawapongeza. Maana ndio wameikuza hii. Yaani Watanzania ndio walianza wakaikuza mpaka kwa nchi zingine wameweza kuingia. Imetokea hivyo.
Pia au karudi na watu wapya. Yeah, so msichukulie tu kwamba ile ni business, no, ni sehemu ya kukutana sisi kama Swahili speakers na mataifa mengine vile vile. So karibuni.
Yo, check the mic, 1, 2. This is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jerubongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye mvuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jerubongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye mvuto, word up, all day and all night. Word up!
Yo my people, this is Jerubongo Podcast na leo tuko katika episode ya 12. Nipo na wanangu all the way from Tanzania. Hapo kwa majina tunayo mwana.
Yeah, kwa majina naitwa Nicholas aka Mogaruta, wengi wananijua kama Mogaruta.
Mogaruta. Hapo mwanangu.
So hapo majina naitwa Henry Samuel.
Sasa kwa wanangu, kwa mtu ambaye ndo anaangalia leo, hebu ielezee kidogo kwa ufupi, kianza na mwanangu hapo hiyo.
Mimi bana, kwa majina naitwa Henry kama hivyo nilivyosema. Naishi Israeli hapa ni Tanzania.
Yeah.
Kila watu tunajitafuta tafuta nini katika mapambano hapa.
Kiutana kutaka influencer.
Yes, hiyo ina ambayo vijana najaribu kuyakuza kuza na yazidi kukua, nashukuru Mungu.
Na hapo mwanangu Mogaruta.
Yeah, kama nimesema kwa jina naitwa Nicholas aka Mogaruta. Jina maarufu zaidi ni Mogaruta. Na ni msimamizi au kiongozi wa Swahili Tour.
Swahili Tour. Sasa mimi nilikuwa na swali hapo hapo. Hivi hilo chimbuko la Swahili Tour lilianza vipi yani?
Okay,
kwa mtu ambaye hajui.
Swahili Tour hii ni brand yenye specifically ni yenye usimamizi wa Tanzania na ilianzishwa kwa lengo la kuelezea spirit ya Swahili speaker inapochiliza.
Kwa hivyo wewe kwa ajili ya kuelezea
spirit ya wa Swahili speakers hapa nchini Israel.
Na kwa hiyo Swahili Tour ina include tu kwa Tanzania au maybe?
Okay, so before ipate kijiji wa Tanzania, lakini tulivyozidi kufanya ikaonekana wengi wanazidi kuvutiwa, hata nchi wanaanza kuvutiwa na kitu, tukaona it's okay tukafanya kawa ya general.
Ikawa ya general.
But before ilikuwa kwa ajili ya sisi kama sisi, lakini tulivyoona inazidi kuwa kukua, inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwa na fans wengi, tukaona tufungue mlango wa yeyote anataka kuja anakaribishwa.
Sasa nije kwa mwanangu Eliani hapo.
Ndio.
Wewe kama Eliani mwenyewe mtaa mzao macheni cheni, unaona kula ucheni ucheni hapo. Unang'aa. Wewe experience yako ya tour ya Swahili kwa first time ilikuwaje?
Swahili Tour bana, hii kama alivyosema Mgulota hapo, kwa ajili ya spirit hivyo ya kukuza Kiswahili na nini, watu wanaongea Kiswahili. Lakini baada ya muda tukaona wanakuja nchi zingine wanapenda hivi nini, nasema acha tuondoke nao kama hivyo. Lakini tulio hii mpaka imekuja kwenye Swahili Tour, unajua Swahili Tour ni rahisi sana kwenye safari.
Safari.
Safari hizi kuandaa party party hizi ili kuanza Waswahili. Na hiyo sasa hivi unakuta so sio Waswahili tu, unakuta na nchi zingine wanaingia. Sisi kwenda safari hivyo dakika party kama hii.
Sasa kwenye hiyo Swahili Tour kwenye kwa sababu unakuwa na nchi tofauti tofauti, unakuwa na club Kenya, maybe Tanzania, kuna Malawi, unajua mnatofautiana jinsi ya culture na language. Nyie kama ndo madirector mwenyewe wa Swahili Tour, mnakuwa mna manage vipi? Kwa sababu unakuwa kuna watu wanatokea sehemu tofauti tofauti.
Yeah, of course, Swahili Tour ni jina ambalo Kama ilivyosema ina uwakilishi wa Tanzania, inamaanishi uwakilishi wa Tanzania inamaanisha kwamba muda wote tunatumia Kiswahili kwenye So before tulikuwa tunafanya kama kwa ajili ya Watanzania tu peke yake, tulikuwa tunatumia Kiswahili, lakini tulivyoona tunazidi kupata wageni wengi, kwa tumebadilisha lugha ambayo inatumika.
Ah, yeah.
Kwa kwenye maelekezo mengi, kwa mfano tukiwa trip tunatumia Kiingereza, lakini most of the time tunatumia Kiingereza, lakini vile vile Kiswahili kinatumika, na bahati nzuri tunapata wageni wengi ambao wanaelewa Kiswahili kidogo sana. Kwa kuna muda nao wanaenjoy na huko tunaongea Kiswahili, hata kuna kucheza nyimbo za Kiswahili wanakuwa wanaenjoy. Na kuongezea hii Swahili Tour tulianzisha kwa lengo la kuunganisha all Swahili speakers hapa Israel.
Israel.
Kwa sababu idea ilikuja kwamba tukiwa tunaishi hapa kuna kitu tunakikosa kingine nyumbani, unajua. Sasa tukawa tumeanzisha hiyo Swahili Tour, lengo ni kuunganisha wale all Swahili speakers na tumebase most East Africa. Sababu East Africa nchi nyingi zinaongea Kiswahili. Lakini matokeo yake yalikuwa yanakuja, umekuta hata nchi nyingine wamependa zile tamaduni na vibe za Kiswahili.
Za Kiswahili.
Unaelewa? Kwa hiyo kuja kugundua shida si lugha. Ya kivutio kikubwa ni vibe ya Kiswahili, zile ladha za Kiswahili, wakija kule wakapata vyakula vya Kiswahili. Kwa hiyo ikazidi na ikafanya na zidi kupenda. So saizi tuna wageni wengi kutoka nchi mbalimbali. Zambia, kwa mfano Zambia waongei Kiswahili. Kuna Wasauzi, kuna Ethiopia, kuna Waghana, wote wanakuja. Wana enjoy.
Na hapo bwana Heri, sasa we kama upo kwenye tour upo katika kitengo gani kwenye
Kwenye tour, Swahili Tour kule mimi kwa kitengo cha influencer.
Nini maana influencer?
Influencer ni kama mhamasishaji.
Ah, okay.
Mhamasishaji bwana, mimi tunafanya kwenye Swahili Tour. Watu waje, watu waongezeke kila siku, tuone namba zinaongezeka. Najua ili tuone spirit inakubali ile, tuone namba zinaongezeka.
Na kitu gani kiko kigumu kwamba sisi kwa ile safari ya kwanza kuhamasisha watu? Je, kuhamasisha mtu kwenda kwenye safari ile siku ya kwanza, experience yako ulipataje kwenye kuhamasisha watu?
Hiyo ilikuwa nzito. Yaani tulipata sababu mara ya kwanza unajua tulianza na Waswahili. Mara ya kwanza tulianza na Waswahili, ile vibe ya Waswahili watu wengi wakaona videos zikasambaa. Ile ikatusaidia sana. Ni kwamba mmoja jamaa bwana wanafurahi wanacheza sana, unaona utamaduni fulani, kuna spirit fulani wakaiona wakasema, ah, hii vibe tunalitaka.
Enjoy.
Baada hata tulivyoanza kwa ya pili, tukaenda episode ya pili sasa. Tukaona sasa nyingine.
Ni sasa kuna episode ngapi tumepita?
Kuna sasa ya tano basi. Naenda ya sita.
Hapo ya tano ndo mmepani fanya inaofa.
Ya sita sasa, yani sasa ndo next team.
Hapo inakuwa ni sehemu gani?
Hii inafanyikia Tiberia.
Tiberia.
Eh. And hii ni camping sasa. Camping overnight kwa siku moja na nusu. Na watu wanaenda night usiku tunakesha pale na kesho yake hiyo tunageuka.
Sasa bwana Niko kiongozi, hivi mtu anaenda sasa Tiberia ategemee nini Tiberia?
Tiberia.
Kwa mtu ambaye
Okay, wengi wananiuliza hilo swali kwamba tunaenda Tiberia kuna kivutio gani? Mbona mna teachings? Unaelewa? Tushaenda kule, hii inakuwa ni trip ya pili na uhamasishaji ulikuja, yani kilichotuvutia zaidi kwamba tulikue tulikwenda before tukaona kabisa tulienda kigeuzigeni, kuna vitu tulifanya tufanye tukashindwa kufanya kulingana na ugeni. Kule hakuna activities kwamba mtu ataendesha gari, ataendesha pikipiki, Fortuna au hivi. Kule activities kubwa ni kuoga, cheza vibe za Kiswahili, Afrobeat, tano, tik pale za kufanya barbecue, unaelewa. Lakini vile vile kitu kikubwa pale naenda kutana tofauti, kuta mazingira ambayo Very silent, hamna kelele, unatuliza akili, mnaweza hata mkabadilishana mawazo. Sehemu nzuri sana ya kubadilishana mawazo. Sio muda wote mnabadilishana mawazo. Kuna maji pembeni pale, wakisikia joto unaenda unaoga.
Na hapo kwenye swala la chakula, vipi kwenye swala la chakula mnazingatia? Maana kuna
Yaani katika kitu Swahili Tour hatufeli kwenye masuala ya kula. Hiyo ni sehemu ambayo bora hata tukopea to make sure wateja wetu hawakula. Kwa ulikuwa na vijana kadhaa wanajua wanaokuja kwenye masuala ya kula huwa tutakuwa na kina usiku huo tufanya barbecue, asubuhi kuna breakfast nzito, mchana vile vile tuna lunch nzito sana, snacks za kutosha, drinks, soft drinks. Kwa masuala ya kula hayo yalizingatiwa kwa asilimia.
Na inakuwa ni siku 2, si ndio?
Ni siku moja na nusu kwa sababu tutaondoka hapa Ijumaa jioni, so tutafika kule mida ya saa 2, then tutafanya camping, tutakula dinner, tutafanya barbecue, michezo baadhi, alafu kesho yake sasa ndio shughuli nzito inafanyika pale. Michezo ni beach games, vile vile kutakuwa na kuogelea. Uzuri maji ya kule ni fresh tofauti na maji ya bahari, so yana ladha yake tofauti. Baadhi ya maji ananielewa nikisema hivyo. Na kwa sababu jua kwamba ni sehemu nzuri, sio sehemu ambayo sisi wenyewe tu tunaenda. Kuna vikundi mbalimbali vinaenda, sisi wa kwanza kwenda kule. Sisi wenyewe tuliona sehemu tukaona hii tukifadha siku tunaifanya, sababu sisi wenyewe ni Waswahili na tunaangalia vitu ambavyo vinafaa kwa pia pressure pia group yetu. Unaelewa? Yeah, that's why hatukurupuki tu kwamba tunasema tubebe tu watu ili tuingize kitu au tufanye hiyo, unaelewa? Tunaangalia mazingira ambayo yanaweza kuwa favorable kwa kijana, tafutaje ili hapa mazingira gani unaweza kufanya akapoa na akapunguza stress. That's why choose Taipei and
Hapo kwenye hilo swala la Swahili Tour, maybe tukiachana hapo na kwenye nyie, kama naona kama mimi naweza kuita ni mapacha watatu kwenye kitu chengine ambacho mna nini mnakianzisha, maybe ukiacha na Swahili Tour.
Mbali na Swahili Tour mpaka saizi hatuna project, lakini huko mbele tunatarajia kuwa na project. Tunaangalia pana gap, tunaangalia uhitaji kwa sababu hata hii Swahili Tour tunasema tulianzisha kulingana na gap kwenye tulikuwa kuna kitu tuna miss cha kwetu sisi kama Watanzania au Swahili speakers, that's why tukaanzisha.
Ah, okay.
Yeah.
Na hapo hapo je, ni nadra sana kukuta watu kama watatu wakawa wanafanya kitu kimoja alafu kikawa kinaenda bila kuwa na mikwaruzano. Nyie kama yani chemistry yenu ilikuwaje kwaje mpaka mkajoin mkaanzisha hiyo issue?
Nadhani mikwaruzano huwaga inatokea pale mnapojikuta wote mna role moja kwenye jambo fulani. Lakini sisi hapa tumepeana majukumu. Yaani kuna sehemu utamuona Henry anashiriki, kuna sehemu utaona mimi nashiriki, kuna sehemu utamuona Kijoni anashiriki. So ukishajua majukumu yako huwezi kuanza kumwingilia mwenzako. Ni kuheshimu sehemu yako, fanya majukumu yako, ndio maana mambo yanaenda na huwezi ukakuta siku tunakwaruzana kwa nini umefanya hivi, kwa nini hujafanya hivyo, kwa sababu kila mmoja anajua majukumu yake. Lengo kubwa ni watu enjoy, watu wa refresh, wapate vibe, maisha yaendelee.
Ah, okay. Na tunakuja na swali hapo kwa bwana Henry influencer. Vipi uitikio maybe wa Tanzania katika Swahili Tour?
Ah, Tanzania uitikio wao ni mkubwa. Tuseme tu kwa hilo nawapongeza. Maana ndio wameikuza hii. Yaani Watanzania ndio walianza wakaikuza mpaka kwa nchi zingine wameweza kuingia, imetokea kwao.
Ah, kwa Tanzania na uitikio mkubwa.
Ah, uitikio wao mkubwa
sana. Labda niongezee hapo. Yaani kwa kwanza kabisa nianze kuwashukuru Watanzania vile wanavyoichukulia Swahili Tour, na ndivyo ilivyo. Hii ni ya kwao. Wasione kama biashara, waione kama ni sehemu ambayo ya kukutana, Sehemu ya kukutana, sehemu ya kurefresh, sehemu ya kuvibe, kwa sababu si muda wote mnataka kuongea au mnataka kufanya discussion ya mambo fulani mbali na kazi au mambo tu ya maisha. Sio lazima uje kwako mkae chini muongee. Mnaweza enda trip kama hivyo, mnakaa chini, mmepanda siti moja au tumefika kule mmekaa sehemu moja, kule unaenda kutana na mtu tofauti. Unajua kuna experience tunazipata kwa kukutana na watu tofauti. Unaelewa? Mimi na organize yote anataka kuja atakuja, lakini siwezi mzuia mtu anataka kushare kitu fulani na wewe. So ni sehemu nzuri sana ya kwenda kupata new experience. Unaenda kuobserve vitu, kuna vitu utajifunza Yeah, na unajua kuna kitu tunaita learn by observation.
vingi sana.
Yani kuna kitu ukikiona kinakusaidia kupata fursa. Unaelewa? Unaweza fika sehemu ushazoea biashara fulani inafanyika hivi, alafu tumeenda kule kuona biashara fulani inafanyika hivi kumbe, au ukaenda sehemu kukutana na kitu kipya ambacho wao kule unaona kama attraction na unaona mbona naweza nikaenda hata Bongo nikakiweka kina ikawa business nzuri. Lakini ukiwa ni mtu wa kujifungia ndani, hayo vitu tazidi kuota tu. Naelewa. So Swahili Tour ni mambo mengi, sio tu ni watu ambao tunatoka tunaenda kuspend, no. Kuna muda tunaenda huko tuna learn vitu. Kwa mfano juzi kuna sehemu ni tumeenda, kuna jamaa kaanzisha, ametengeneza kanini ka artificial river. And then yeah, ameka divide kama swimming pool kulingana na urefu, nyingine ndefu.
Yeah, artificial river. Ni wapi
Huko North huko.
Ah, North.
Yeah. So unakuta mbona kama hii ni idea poa sana, afu ukiangalia kibongo bongo haifanyiki kabisa. Unaelewa?
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo huo ni mfano tu, lakini mambo mengi sana tunajifunza kwa kutembea tembea.
Na hapo hapo niwaulize swali, nitaanza na mwanangu kule nje.
Ndio.
Nyie kwenye hii vipi ni vipi consistent, maybe uko mnataka mna plan maybe na mkirudi Bongo mfanye kama hivi hivi au mtakuwa mmeenda zaidi? Maana Bongo unaweza kuona uwanja utakuwa ni mpana. Kwa huko ni rahisi, uwanja kidogo ati ni mdogo. Kwa Bongo ni uwanja utakuwa ni mpana zaidi. Maybe mmeplani lini na Bongo mkafanya kaza na huko.
Najua tunaanza kidogo kama ilivyosema, tunaanzia chini tunapanda hiyo. Malengo ni makubwa, lakini lazima tuanzie chini pia. Kama tulivyoanzia hiyo, unaona Swahili Tour leo basi moja, basi mbili, kesho basi tatu. Hiyo pia inaweza ikawa ni hatua. Kwa masuala ya hapa tukimalizana na hapa, maana inshallah tutarudi nyumbani. Mipango iliyoko baada ya hii Swahili Tour, je, itakuwa kama mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Baada ya kutoka hapa, jambo kama tumeanzia chini, kama tulianza watu 10, 15, tukaenda 50, 100. Tunaamini kwa kuwa uwanja wa Bongo kidogo ni mkubwa na zaidi, sasa tukafika mbali na project kama nilivyokuambia, Swahili Tour sasa sio project ya safari tu, sasa ikaanzisha project nyingine tofauti na ikawa kubwa zaidi. Naomba Mungu hilo pia ikipendeza itokee. Kwa hiyo
Na mwanangu hapo kiongozi mwenyewe. Naona unatamani kuliga.
Hamna, unajua nini?
Natamani ufunguke yani. Twende wewe.
Hamna, nikwambie kitu, labda mimi nikupe historia moja. Sisi tulipofika hapa hatukutoka Bongo kwa tumeplan tukifika tutafanya masuala ya trip. Yaani mimi huwaga naamini nikifika sehemu unaweza ukafanya utafiti mdogo kuona kitu gani kina miss hapa ikawa fursa. Unaelewa? Mara nyingi nasema matatizo ya watu ndio fursa, ukiweza kuyaziba ndio fursa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sasa nikakuahidi kwamba na Bongo naenda kufanya hii issue. Unaelewa? Ila ninacho advantage ninaipata hapa ni kwamba napata experience ya mambo. Uzuri wa hapa ni kwamba sifanyi tu peke yangu. Kuna watu wengine wanafanya. Unaweza ukaenda ukalearn kitu, unaelewa? Hiyo ni experience, tayari ni shule. So in case nimerudi Bongo nikafika nikaona kuna gap na lenyewe linafanana na hili, unalifanya kwa sababu tayari una experience, unaelewa? Yeah, kwa hatuwezi tuka promise kwamba tukirudi Bongo tena tutatukuta hivi hivi watatu, unaelewa? Yeah, huenda nini nikaenda kwao ukakutana na gap, simu zinaita tu, oya, huku kuna gap unaweza tukafanya hicho kitu, unaelewa? Au mimi nikaenda kwetu, siku kuna gap unaweza tukafanya hivi. Sasa tuifanye kwa ukubwa iwe Yeah, lakini Ni best experience na ni shule moja nzuri sana kwa sababu unasoma kwa kufanya.
Na tour. Sasa bana, ile best place ambayo ni nzuri kwenye tour huku Israeli?
Best place waga ni mbili, ya Elati na Jeriko.
Ah, Jeriko.
Ya Jeriko kwa sababu kule bwana activities zake kidogo ni cheap, alafu zipo classic.
Ah, we.
Yeah, so watu waga wana enjoy sana kule. Lakini vile vile Elati kuna activities nzuri za maji lakini expensive.
Ah, okay.
Yeah, so
Elati ni expensive.
Ni expensive lakini kuna activities nzuri sana.
Kwa hiyo wengi wanapenda kwenda Elati na Jeriko.
Wenye pesa wanapenda kwenda Elati, lakini wale kama mimi wale wanapenda kwenda Jeriko.
Ah, Jeriko.
Yeah.
Na vipi wenye maybe mmejipanga una nation nyingine maybe ukiacha na hii trip ya Liberia, maybe mmepanga kwenda trip nyingine?
Trip ziko nyingi na sisi tunafanya trip kila mwezi.
Ah, kila mwezi.
Ya, lakini mara nyingi huwa tunaangalia people's choice. Comment nyingi zinataka ziende wapi baada ya hapa. Na sisi tunachakatua uwezekano wa kwenda huko inawezekana. Tunaenda tunathibitisha kama hali imekaa vizuri. And then tunaandaa trip.
Na trip, yeah.
Yeah.
Sasa hapo nilikuwa nataka kila mmoja atoe cha kumalizia. Hapo naanza na mwanangu aitoa chochote cha kuambia bwana watu wa vipi kuhusu tour.
Ah, shukrani kwanza kwa Jerubongo kwanza. Kampuni kubwa, brand kubwa town. Hiyo feedback na kumalizia hapo. Wanangu wa Swahili Tour. Yeah, but now not only Swahili, even English speaker, they are joining us. So all the feedback for Swahili and the English.
Okay.
Nawakaribisha sana.
Wapiga na mngenge hapa naona kama piga na kizungu kidogo. Waso mnyonge.
Inapanda panda. Tunawakaribisha. So mwisho hapa tunaendeleza.
Ah. Hapo niko.
Nianza na shukrani kwa Jerubongo kwa hii airtime. Ya, lakini cha kuambia listeners ni kwamba jamani, mje Swahili Tour. Sio biashara tu bali ni sehemu ya kupata experience, friendship. Kuna hata mahusiano unajua.
Ah, kupata kuna mtu kasha kuokota huko.
Ya, sio mtu, kuna watu wengi sana wanaokota kule.
So kwa hiyo unaweza kupata future wife huko.
Ya, lakini vile vile ni sehemu ya kwenda kutuliza akili, unabadilisha mazingira. Unaelewa? Ni sehemu ambayo unaweza ukaenda na ukarudi na idea mpya au ukarudi na watu wapya. Yeah, so msichukulie tu kwamba ile ni business, no, ni sehemu ya kukutana sisi kama Swahili speakers na mataifa mengine vile vile. So karibuni. The good thing about us is that we made you feel at home. So you're so welcome.
Na mtu kama anataka maybe kuangalia ile update zenu maybe za hatua zilizopita, sina mitandao ya kijamii maybe?
Yeah, of course. TikTok tunajulikana kama Swahili Updates. Hashtag Swahili Tours.
Oh, hashtag Swahili.
So kuna event mle tushazifanyaga zote zinapostiwa mle. Kwa hiyo unataka uone kazi tunazofanya unaweza ukaingia mle ukatufuatilia zaidi. Au unaweza nitafuta mimi kwa nambari 05 45 88 70 88.
Ah, okay.
Ya, naenda kwa jina la Mogaruta.
Mogaruta Niko.
Mogaruta King himself.
Tuko na yata mzuri na vijana wangu, wanangu, washikaji, mabraza, familia tokea Swahili Tours. Mimi naomba cha mwisho cha kuwaomba juu ujue hizi nchi tunapitia mambo mengi, unajua kazi, depression. So ukipata time nzuri ya kujumuika na wenzako hata kwenye swala la tour inakuwa jambo zuri. So kuna tour hii hapo inafuata ya Tiberius. Oa, tutokee wote tuende kwenye tour tukaenjoy camping, kuna michezo mingi, alafu baadaye tuulize tu tuendelee na mambo mengine. So sina la ziada la kuongea zaidi ya kuambia wanangu, ilikuwa episode ya 12, nilikuwa na wanangu all the way from Tanzania. Ciao.